Okay, hali tena mtazamaji, tazama kwa sasa Director ELISHADAI. Director ELISHADAI kutoka ELISHADAI One Media. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Director ELISHADAI, e bwana, ni siku nyingine kabisa, siku tulivu kabisa, Jumamosi tulivu kabisa. Tupo na harusi nzuri kabisa ya maharusi wetu wazuri kabisa, na hapa tuko saluni, bibi harusi yuko na lemba lemba, na kama mnavyoona tayari yuko amependeza kweli kweli. Kamela basi tumuonyeshe bibi harusi alivyokuwa mrembo kweli kweli. Okay, tutakwenda kuzungumza naye maneno mawili matatu, naye atakwenda kuelezea furaha yake siku ya leo. Okay, Director ELISHADAI kutoka ELISHADAI Media. Bibi harusi, habari ya uzima?
Abe, njema.
Mnyonge sana,
Kawaida.
una mawazo sana.
Hapana.
Okay, tukumbushe jina lako tafadhali.
Naitwa Lydia Elias.
Lydia.
Elias.
E bwana, tupo na Lydia Elias, bibi harusi wetu siku ya leo, Jumamosi tulivu. Okay, Lydia, hebu tuambie. Naona uko ndani ya shela, umependeza kweli kweli. Hongera sana, hongera sana kwa hatua hii kwanza.
Asante.
Eleza furaha yako siku ya leo, unaelezeaje tukio lako siku ya leo?
Kiukweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu siku hii ilikuwa imeandikwa katika madhabahu ya mbinguni kwamba itatokea. Na mada Mungu amenipa kibali na uzima, hata leo nimeweza kufikia hapa. Ninamshukuru sana Mungu.
Mbona tunaona sauti ya injilisti mama, vipi? Ulikuwa kwenye maombi umekesha?
Huwa napenda kuomba, ni sehemu ya maisha yangu.
Jamani, bibi harusi ameomba sana na mpaka sauti imekatika. Imetimia bibi harusi, maombi yako yamejibiwa, si ndio?
Amen.
Okay, e bwana, tupo na bibi harusi hapa, anatuambia na furaha, na hili ni jambo ambalo Mungu alilipanga na siku ya leo limetimia. Bibi harusi ni mnyonge kweli kweli, kama mnavyomuona, ni uchovu tu wa maombi, alikuwa akiomba sana na siku imetimia. Sasa natakiwa kufurahi, siku ni leo, uko na melemeta ndani ya shela. Okay, tukumbushe mtarajiwa wako anaitwa nani?
Anaitwa Ezekia Phyllis Mgimba.
Anaitwa?
Ezekia Phyllis Mgimba.
Okay, ukipewa nafasi tu kwa uchache unaweza kumwambiaje maneno matamu kabisa?
Nampenda na ni mtu muhimu kwangu.
Unampenda nani?
Ninampenda Ezekia. Naamini unanisikia.
Sema, sema baby, mume wangu mtarajiwa. Bibi harusi vipi? Ezekia wapi tena huyo?
Hili ni jina lake halisi.
Tunataka majina ya nini yale? Majina yetu yale. Okay, neno moja basi kwa anakutazama sasa hivi mume wako mtarajiwa wakati mnajiandaa kwenda kufunga ndoa sasa kanisani.
So baby, I love you. Baby Ezekia, I love you. Ninaamini Mungu atatufikisha salama kwenye agano takatifu la ndoa. Mungu akubariki.
Hata mna bibi harusi. Okay. E bwana, tuko saluni, bibi harusi yuko hapa. Nadhani muda si mrefu tunaelekea kanisani. Baada ya kutoka kanisani tutaelekea eneo la kupiga picha ambapo tutakwenda kuzungumza pia na bwana harusi, naye atakwenda kutuambia furaha yake ya kupata chombo kama mnavyoona. Okay, ongozana nami Director ELISHADAI kutoka ELISHADAI Media. Kwa mambo mazuri kabisa. Kumbuka kama nilivyokuambia tunaelekea kanisani, kuna mambo mazuri kabisa. Endelea kunifuatilia, endelea kufollow akaunti zetu za Instagram ELISHADAI One Media na Facebook ELISHADAI Media, YouTube ELISHADAI Media. Umetisha sana, umetisha sana. Tukutane kanisani. Baada ya kanisani tuelekea eneo la kupiga picha, baada ya kupiga picha tunaelekea ukumbini. Umetisha sana mtazamaji ambaye anaendelea kunifuatilia, Director ELISHADAI. Kuna neno lolote la kumalizia bibi harusi?
Hapana.
Okay, tumalizie na kumshauri binti ambaye hajafanya jambo hili la baraka ambalo umelifanya siku ya leo.
Ninawashauri mabinti, kwanza wampende Mungu. Ni katika Mungu kuna kufanikiwa. Mungu ni wa kwanza kwa sababu yeye ndo anayetoa mume mwema. Na kabla ya mume ni kutengeneza mahusiano binafsi na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. E bwana, tupo na mtumishi wa Mungu bibi harusi wetu. Umetisha sana msemaji ambaye anaendelea kunifuatilia, Director ELISHADAI. Umetisha sana, endelea kutisha zaidi na zaidi. Asante.